Sawa. Katika ziara zako ulisikika sana ukihamasisha matumizi endelevu ya nishati salama. Sasa watu wangependa kujua wizara yako na wewe binafsi labda mmetengeneza mkakati gani wa kuhakikisha kwa mfano watu wa vijijini wanapata labda nishati ya gesi kwa uhakika, lakini kwa bei ambazo wanaweza wakazimudu.
Sasa hili swala naomba mtaniwe radhi nilizungumze chimbuko lake kwa kirefu kidogo, alafu tutakuja kwenye swala lako, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo limeleta mjadala hivi la gesi. Kwanza, nchi hii ina watu wanaoishi mjini na wanaoishi vijijini. Ina watu wenye uwezo wa kipato kikubwa na watu ambao hawana uwezo. Ina wanawake na wanaume. Kwa hiyo kuna mgawanyiko siku zote. Na kuna makundi mbalimbali katika jamii. Sasa ukitazama kwenye hali za maisha na ubora wa maisha kati ya makundi haya, ukichukua wanaoishi mjini na wanaoishi vijijini, utabaini kwamba kwa wananchi wengi walioko vijijini ambao kwa bahati mbaya hawana sauti na kelele kama sisi wa mjini, wanapika kwa namna tofauti kuliko watu wengi wa mjini. Ukitazama watu wenye uwezo wa kipato wanapika tofauti na watu wenye uwezo mdogo wa kipato. Na ukiingia wote kwenye nyumba yoyote hapa nchini, katika vitu vinavyotuunganisha sisi watu wote, nyumba zote za tajiri na maskini, ni kwamba kunapikwa, kuna majiko. Ukiingia kwa tajiri kabisa namba moja kuna jiko. Ukienda kwa mtu fukara kabisa kijijini, inawezekana hakuna jiko ndani ya kile kibanda, lakini pembeni kuna mafiga, kunapikwa. Tofauti yetu tu ni namna tunavyopika. Wananchi wengi walio vijijini wanatumia muda mrefu kutafuta nishati ya kupikia, hasa wakina mama. Na wanapopika, matokeo yake ni kuvuta moshi wenye sumu. Matokeo yake ni kufikicha macho kama vile kuna msiba. Na ukiingia wakati wa chakula kwenye nyumba ya watu wenye uwezo, wakati kunapikwa utasikia harufu ya chakula. Ukiingia kwenye nyumba ya fukara utasikia harufu ya moshi. Sasa ukienda kwenye takwimu utakuta hapa Tanzania takriban 22,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na magonjwa ya njia ya mfumo wa kupumua. Na sisi kama serikali tunao wajibu mahususi na tumeelekezwa katika sera yetu ya nishati kwamba moja ya kazi ya serikali ya Wizara ya Nishati ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nishati ya kupikia iliyo safi na salama na kwa bei iliyo bora. Sasa kwa hiyo utaona kwamba tulipaswa kwa muda mrefu kutengeneza mpango mkakati madhubuti kabisa wa kuondoa Tanzania kwenye nishati ambayo inawauguza. Nishati ambayo ina wanasema ukitumia saa moja jikoni kwenye moshi wa kuni, saa moja ni sawa na sigara 300. Ile impact ya moshi. Kwa sasa sisi tukaona hatuwezi kuendelea hivi hivi. Kila siku tunafanya tunaongea mambo mengine ya kawaida, mambo ya umeme yataisha tu. Mafuta tumedhibiti, tutaendelea kudhibiti, bei zitashuka, dunia itatulia. Lakini hii changamoto ya kupika hii ambayo siku zote haijaongelewa, lazima tuibebe. Na haijaongelewa kwa sababu watu wenye uwezo na sauti na majukwaa ya kuongea hawaumii wala hawadhuriki na namna watu wanavyopika.
Kwa hiyo tumeamua kuibeba kwa nguvu kubwa na tutaendelea kuibeba kwa nguvu kubwa na tutaendelea kuizungumza, na tunataka mjadala uwepo katika jamii yetu. Je, Watanzania tunapikaje? Je, hali hii ya kupika ambayo inapelekea watu kuugua, kina mama kuna watoto wanaokaa jikoni na kina mama kumeza ule moshi, je, ni sawa? Sasa zipo njia nyingi. Kuja kwenye swali lako, objective ya jumla, na nchi nyingine zimefanikiwa, zimeweza kutransition. Kwa mfano nchi kama India wana asilimia 98 sasa hivi ya nyumba zinatumia gesi, hii ya LPG na nyingineyo. Na India ukiangalia profile yake vijijini ni sawa na kwetu tu. Kuna watu maskini vijijini, lakini wameweza kuwafikishia. Sasa serikali ina mkono wake, lakini ili tufike huko sasa lazima tutengeneze mipango na mikakati inayotekelezeka. Mipango na mikakati ambayo inaendana na hulka na utamaduni, lakini na uwezo wa Watanzania katika kutumia nishati mbadala wa ile walioizoea. Sasa serikali yoyote makini lazima itengeneze mipango kwa kuzingatia ushahidi. Unaita evidence based policy making. Ushahidi unatokana na utafiti. Na kwenye soko la mitungi ya gesi tayari kuna data zinazotokana na mauzo ya makampuni ya gesi. Ukienda leo watakwambia sehemu gani wananunua zaidi, wanajaza kila baada ya muda gani, wanazo numbers. Lakini sisi kwa upande wa serikali, katika kutafakari njia ambazo tunaweza tukazitumia kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanatumia gesi, tukasema labda kwa mfano tukipata rasilimali tukagawa mitungi kila nyumba hapa Tanzania, tungeweza kwenda Benki ya Dunia wapi tukapata mkopo, tukagawa mitungi nyumba zote hapa Tanzania. Je, hiyo inatija? Je, mitungi ile itatumika? Je, watajaza? Je, mama yule atawasha, atachemsha maji, afu ataona hivi vitu vigumu siviwezi, ngoja nirudi kwenye mfumo wa utaratibu. Kwa hizo taarifa kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya sisi ni kugawa katika maeneo mbalimbali ili baadaye tuchukue dodoso, tuwafuate wote tuliowagaia baada ya mwezi, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi sita. Tujue sasa hivi tunachojua ni kwamba watu asilimia takriban 50 ya wanaopewa mitungi bure huwa wanaendelea kuitumia. Kwa sababu data zipo huko nyuma, ilishafanyika kazoezi kama hapa. Sisi tunataka tupate taarifa zaidi. Mimi kwa mfano, yule bibi tuliyempa mtungi kijijini, asipoutumia akiuwasha mara moja akauacha au akauweka pembeni au akaja mtu, hiyo taarifa kwangu ni muhimu sana, kwa sababu nitaitumia katika kutengeneza mpango ambao ni madhubuti kabisa. Kwa hiyo sisi tumedhamiria, na takriban mwezi wa 9 au wa 10 tutafanya mkutano mkubwa sana wa kimataifa hapa Tanzania kuhusu kupika. Kabisa, wadau wote wa kupika, wizara zote zinazohusika na teknolojia ya kupika, maonyesho kuhusu namna mbalimbali za tunavyopika, intervention za kifedha, za kisera, za kisheria, zote tutazijadili. Kwa swala la nishati ya kupikia sisi tumeamua kulibeba kama vichaa vile, kwa sababu tutakapofanikiwa kutatua hili tatizo tutakuwa tumemkomboa mwanamke wa Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Unajua watu 22,000 wanakufa kwa mwaka. Hizi ni takwimu za Wizara ya Afya, sio takwimu za kutunga, zipo. Na hizi ni za 2017. Ni wengi kuliko wanaokufa kwa ukimwi, ni wengi kuliko wanaokufa kwa ajali. Lakini mbona hawaongelewi? Mbona inakuwa ni jambo la kawaida, mtu ukimpa mtungi kelele, huyo anagawa mitungi.
Na sio mitungi tu, ni Taifa Gas.
Hapana, ukiangalia tumegawa mitungi ya makampuni mbalimbali.
Zile kelele zilitokana na Taifa.
Sasa kama watu wana ugomvi na makampuni Taifa Gas watajua wenyewe. Sisi tumeongea na makampuni mengine wamesema watakuja, wakaja. Wengine bado wanauliza uliza maswali, wanasema wataingia, watakuja. Sisi tuna mpaka sasa hivi makampuni matatu manne yamekubali kushirikiana na sisi. Na LPG, mitungi ya gesi, ni solution moja. Nyingine ni biogas ya kutumia kinyesi cha wanyama au cha binadamu, na yote tunafadhili na tunatoa pesa.
Na mitungi hii hatuigawi tu kwa mtu mmoja mmoja kina mama. Kuna shule na taasisi tumefunga. Kuna shule moja kule nani tumewapa tani moja ya mtungi wa tani moja na mfumo wa kupika. Wewe si unanunuaga gesi kilo ngapi, sijui 10 ngapi? Tani moja. No, LPG. Inaitwa Peramio, shule ya manesi Peramio. Na sio tani tu mtungi, hata na mfumo wa kupikia pale wa masufuria ya watu 200 200. Ili tujifunze kwamba je, tukienda kwa taasisi kwa mfano, tukiachana na watu, tukienda kwa taasisi, impact itakuwaje? Kwa hiyo mimi naona kwamba transformation ya maisha ya Watanzania kupitia sekta ya nishati itatokana pia na transformation ya namna tunavyopika. Tukiweza kuondoa vifo vitatu tu, mimi kwangu ni kwa mfano mama mmoja tu hapa Tanzania, ule mtungi akiuchukua na akaamua kuendelea kuutumia, akaacha kutumia moshi, kwangu mimi ni jambo zuri. Kwa hiyo hii ziara na jinsi tulivyopokelewa kwenye kugawa mitungi imetuinspire sana. Yaani mimi sasa kama nilikuwa na wasiwasi kuhusu jambo, yani ndo nguvu imeongezeka, kwa sababu nimeona kuna baadhi sehemu kina mama wanatoa machozi kwa kupokea mtungi kabisa, yani analia, anasema mmeniokoa, mmenikomboa, mmenisaidia na hii mimi nitautumia. Kwa hiyo nimeondoka, nimemaliza ziara hii, kwa kweli niko na hamasa kubwa sana ya kushika hii ajenda ya nishati ya kupikia kama ajenda muhimu sana, kwa sababu ni maelekezo ya kisera pia.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.